Mlimba mambo mambo. Awali ya yote nikiri kwamba muda umeisha, lakini nitaomba angalau dakika 15 nizungumze na watu wa Mlimba, na nitajitahidi kuzungumza kwa kifupi, lakini kaka yetu kamanda, lakini kwa ufasaha. Ndugu zangu wa Mlimba, na ninafarijika namuona kamanda ananikumbusha pale jezi za zamani. Ninaamini na wengine wapo, tuzungumze mustakabali wa maisha yetu. Ninatambua wenzetu walipita hapa na matusi, wakaja hapa na kejeli, wakaja hapa na dharau. Hatukuja na matusi, hatukuja na kejeli, hatukuja na dharau, kwa sababu muda huo hatuna, na sivyo tulivyojengwa kwenye siasa katika nchi hii. Ndugu zangu, tuko Chaumma, na ninawaomba ndugu zangu wa Mlimba mniazime masikio yenu angalau kwa dakika 10. Tujenge hoja na sio vioja. Nataka tueleweshane, na sio lazima uamue sasa hivi. Nenda nyumbani, rudi, kaa, tafakari, halafu tupime kwamba tuna akili timamu au hatuna akili timamu. Sio lazima uamue leo. Nenda kakae nyumbani uyatafakari, halafu jipime, utupime, ujiulize wale Chaumma kina Salum Mwalimu wana akili timamu au hawana akili timamu. Ndugu zangu, tumejenga upinzani nchi hii kwa damu nyingi, kwa nguvu, kwa akili, kwa maarifa, kwa juhudi, kwa bidii na kwa kila aina ya talanta ambayo Mwenyezi Mungu tujalie. Tumeijenga taasisi ya mageuzi nchi hii tukiongozwa na dhamira tulizokuwa nazo. Sawa sawa DJ. Tukiongozwa na dhamira tulizokuwa nazo za kuachana na Chama cha Mapinduzi. Hebu naomba ondoa tu hapo kwanza, ondoa tu. Acha tu hapo kwanza, hebu acha tu kwanza. Tumejenga taasisi ya mabadiliko tukiongozwa na dhamira yetu kwamba tunahitaji kupata mabadiliko katika nchi hii. Tuondokane na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Tuondokane na mateso yanayosababishwa na Chama cha Mapinduzi. Tuondokane na madhila tunayosababishiwa na Chama cha Mapinduzi. Tuondokane na umasikini tunaosababishiwa na Chama cha Mapinduzi. Tukaijenga taasisi ya mageuzi. Tukakijenga chama kwa jasho, kwa damu, kwa ari. Wazungu wanaita kwa determination, dhamira ya ndani kabisa tuliyokuwa nayo. Tukazunguka nchi hii kuambia Watanzania wenzetu amkeni. Tukazunguka kwenye nchi hii tukiwaambia Watanzania wenzetu nguvu zetu, umoja wetu, ujasiri wetu ndiyo silaha yetu ya kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Tukazunguka kila mahali, tukawajaza ujasiri Watanzania wenzetu, tukawataka Watanzania wenzetu mjielewe. Watu wakajielewa, watu wakajitambua, watu wakawa tayari kusimama kupigania haki zao, watu wakawa tayari kusimama kupigania diwani wao, kupigania mbunge wao. Watu wakapata madiwani, watu wakapata wabunge, kura za urais zikawa zinaongezeka kutoka uchaguzi mmoja kwenda uchaguzi mwingine. Ni jasho la watu, akili za watu, muda wa watu, talanta za watu. Dhamira ni moja, kukabiliana na Chama cha Mapinduzi. Mlimba ni mashahidi, mlimtoa Mama Kiwanga Na pengine hamuijui thamani ya Mama Kiwanga, watu wa Mlimba. Kuna watu walikuja na hasira, walikuja hapa na hasira na kumdhalilisha mama yule. Hasira, ukiona mtu ana hasira ujue amepoteza chenye thamani. Wangekuwa hawana hasira wasingekuja kumdhalilisha mama huyu. Wamejikuta wanaropoka kwa sababu wanaijua thamani yake, wanaijua nguvu yake, wanaujua ubora wake kwenye siasa za nchi hii. Yule mama, watu wa Mlimba, yule mama huyu nimekutana naye mimi Chadema mwaka 2010. Mwaka 2010 yeye ndiye aliyekuwa kampeni meneja wa Dr. Willibrod Slaa wakati huo anagombea urais kupitia Chadema. Mama Kiwanga huyu. Mimi nikiwa naongoza kikosi cha waandishi wa habari cha Chadema kwenye kampeni za mgombea urais. Unamwona mama anapambana, unamwona mama anatafuta mabadiliko, unamwona mama anatafuta mageuzi, anaacha familia, anaacha watoto, anaacha wajukuu, anapambana usiku na mchana. Ndio anakuja mtu ambaye hawezi kufikia hata nusu ya thamani na mchango alioutoa kwenye mageuzi katika nchi hii, anamtukana. Ni hasira. Ni hasira. Wanajua waliowapoteza kina nani. Ni hasira. Ni sawa leo ukiacha mwanamke unayempenda, umejazwa upepo huko, umemuacha, ukiona tu anazungumza na kijana mwingine lazima umie, lazima utaumia. Mama huyu ana mchango mkubwa. Alipokuwa bungeni, inawezekana watu wa Mlimba mlikuwa hamfuatilii, lakini watu wa maeneo mengine walikuwa wanamtumia Mama Kiwanga, tusaidie kuwasilisha hoja zetu bungeni. Huyu ni mama wa kitaifa kwenye siasa za mabadiliko za nchi hii. Anahitaji kutunzwa, anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kuenziwa, na sio kuchafuliwa, na sio kudharauliwa, na sio kukejeliwa. Anakuja mtu anasema eti oh, kajenga nyumba baada ya kupata ubunge. Kwa hiyo ulitaka ajenge nini? Mimi nimejenga nyumba baada ya kupata kazi, sijawahi kuwa mbunge. Sikujenga nyumba kabla sijawa na ajira. Nimejenga nyumba baada ya kupata ajira. Nimenunua gari baada ya kupata ajira. Nimenunua shamba baada ya kupata ajira. Sasa nipate ajira halafu nisinunue gari. Nikinunua naongwa. Nikinunua shamba naongwa. Nikijenga nyumba naongwa. Sasa thamani ya ajira yangu ni nini? Nani aliyepata ubunge ambaye hajawahi kujenga nyumba? Nani? Nani? Ni kosa? Yaani leo mbunge kujenga nyumba ni kosa? Yule mama, mimi nimeacha kazi. Nimeacha kazi ya mamilioni, waje waseme ni uongo ninachokisema. Kazi ya mamilioni na marupurupu nikaacha, nikavua suti, nikavaa ngozi ya upinzani, nikapambana kwenye mabadiliko ya nchi hii kwa sababu ya dhamira. Tunatafuta mabadiliko ya kuachana na Chama cha Mapinduzi. Leo na nataka niwaambie watu wa Mlimba, na nayasema haya kwa sababu yamezungumzwa, mimi nimeshaacha kuyazungumza hayo mambo. Tunaachaje kuenda kushiriki uchaguzi? Na ndio maana nataka niwaambie leo, mkitoka hapa mkanipime mimi nina akili au ni mwenda wazimu. Kama mwenda wazimu, achaneni na mimi. Unaachaje? Tunawauliza wenzetu, tunaachaje na tunajifunza kutoka kwa nani? Maisha haya, inawezekana kuna mtu umemuona unaiga. Inawezekana kuna mtu unamuona unajifundisha. Inawezekana kuna mtu unamuona unatumia uzoefu wake. Tunaacha kushiriki uchaguzi, chama kikuu cha upinzani, tunamuiga nani? Tumejenga hoja hizi ndani ya chama. Tunawaambia muangalieni Maalim Seif. Maalim Seif Sharifu Hamad akiwa kiongozi mkubwa wa upinzani Zanzibar, hayupo kumzidi Maalim Seif. Maalim Seif ambaye akisema kesho ninazungumza na waandishi wa habari Wazanzibari popote walipo duniani, Nikiwemo mimi, hata kama nina kikao cha chama changu kipindi kile, nitaomba udhuru nikamsikilize Maalim Seif. Maalim Seif akisema nahitaji kukutana na Wazanzibari, watu wanajaa mpaka ukumbi, wanaambiwa ukumbi umejaa. Mwanaume mwenye nguvu, mwanaume mwenye ushawishi, mwanaume mwenye determination, dhamira ya kuwakomboa Zanzibari. Akisimama Wazanzibari wamesimama, akikaa Wazanzibari wamekaa. Amewashinda CCM 95. Kuna kisiwa kinaitwa Pemba, sijui kama wengine mnakijua. Pemba. CCM tangu mfumo wa vyama vingi uanzishwe mwaka 95, CCM haijawahi kushinda diwani, haijawahi kushinda mbunge wa Zanzibar, wala haijawahi kushinda mbunge anayetoka Pemba kuja Dodoma kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijawahi. 95 Maalim Seif kawachapa, 2000 kawachapa, 2005 kawachapa, 2010 kawachapa, 2015 ndo alimaliza. Alimaliza yule mzee. Kila mwaka anajifunza, anaboresha, anajifunza, anaibiwa, anapigwa, ananyanyuka, anasonga mbele, anapigwa, anasonga mbele. 2015 CCM walikosa pa kupita kwa Maalim Seif. Mkasikia wakaufuta uchaguzi. Hawakuwa na namna, wakaufuta uchaguzi. Maalim Seif anasema mmefuta uchaguzi, mimi sishiriki. Maalim anaambiwa shiriki, anasema sishiriki. CCM hawawezi kufanya uchaguzi bila ya chama kikuu cha upinzani Zanzibar. CCM haiwezi kufanya uchaguzi bila ya mimi kiongozi mkuu wa upinzani Zanzibar. CCM haiwezi kufanya uchaguzi, jumuiya ya kimataifa itazuia uchaguzi. Maalim, hizo ni ndoto za Alicha, shiriki uchaguzi. Maalim akaacha kushiriki uchaguzi. CCM akamwambia, we Mpemba, wewe umetusumbua 95, umetusumbua 2000, umetusumbua 2005, 2010, 2015, leo unatuambia ushiriki uchaguzi, subiri tutakunyoosha. Maalim anakaa anajua jumuiya ya kimataifa itakuja. Maalim anakaa anajua Zanzibari watazuia uchaguzi. Uchaguzi ukatangazwa, tarehe ikafika, watu wakapiga kura, matokeo yakatangazwa. Maalim anauliza, jamani, ni kweli? Anaambiwa sio kwamba ni kweli tu, hata kijijini kwako, kijijini kwako ulikozaliwa wewe, alikozaliwa mama yako, alikozaliwa baba yako, ambako CCM hata harufu haipo, CCM imeshinda madiwani na wabunge. Anasema nini? Anaambiwa ndo ngoma imetoka hii. Maalim Seif, Maalim Seif, madhara yake ni nini? Kwa sababu inawezekana sisi wengine tulioumwa na nyoka tunaogopa unyasi, na inawezekana watu wa mlima hamjui hayo madhara, na wakija hapa hawawaambii, hawawaambii, wanafokafoka, hawawaambii ukweli, na wanajifunika joho la kwamba eti, na wakija hapa wanakuja na joho eti kwamba tunatamani mabadiliko. Madhara yake CCM ambayo ilikuwa haiko Pemba, leo CCM iko Pemba. Kwa sababu gani? CCM wamechukua madiwani wote Pemba, wamechukua wabunge wote Pemba, ambako walikuwa hawana hata wanachama. Lakini leo CCM sasa kuna mgonjwa, wanafuata mbunge wa CCM, bwana tusaidie. Mgonjwa anapandishwa ndege, analetwa Muhimbili, anatibiwa, akipona anarudishwa Pemba. Mbunge wa CCM kalipa matibabu, mbunge wa CCM kalipa chakula, mbunge wa CCM kalipia madawa. Watu wakaanza, jamani, hawa watu tuwaona wabaya, kumbe wema. Ubunge wamepeana. Madhara yake mbegu ya CCM ikaanza kupandwa Pemba. Pemba ambayo CCM walikuwa wakifanya mkutano wanatoa watu kutoka Dar es Salaam. Leo CCM wakifanya mkutano wana watu wao Pemba. Chimbuko Maalim Seif kuamini uchaguzi hautofanyika, yeye akisusa akasusa, uchaguzi ukafanyika, wabunge wakapatikana, wakaanza kupanda mbegu ya Chama cha Mapinduzi Pemba. Achaneni na Maalim, tasema ni Mpemba yule. Mnamjua Raila Amolo Odinga.
Mwanaume ambaye akisema Kenya kesho tunatembea kwa miguu, hakuna kupanda daladala, hakuna kupanda gari, wa Kenya wanatembea wanaacha magari. Nani asiyejua? Nani anabisha? Mwanaume ambaye akisema kesho wa Kenya tutembee na vitambaa vyeupe, Kenya nzima watu wanatembea na vitambaa vyeupe. Akisema kesho maduka yafungwe, maduka yanafungwa. Hajawahi kuacha, hajawahi kuacha kushiriki uchaguzi, hajawahi. Na tulipokwenda kumwomba ushauri alituambia, msije mkafanya kosa la kuacha kushiriki uchaguzi. Shirikini uchaguzi, mtaibiwa ndio ibiwaneni, mtapigwa ndio pigweni, mtauawa ndio muuaweni. Taarifa zinaongezeka za ubaya na uovu wa Chama cha Mapinduzi. Ipo siku. Na nani mkamwangalie Morgan Tsvangirai wa Zimbabwe ambaye alifika mahala tayari amemdhibiti ZANU PF na mzee Mugabe, naye akajawa na kiburi kwamba sasa na mimi ni kiongozi mkuu, wananchi nikipita wananipenda, sishiriki uchaguzi. Yuko wapi leo? Chama ndo kilikufa hapo hapo, kikapotelea hapo hapo, na yeye mapresha akapanda, bwana aliyetoa na bwana akatoa. Nani Afrika aliyefanikiwa kuzuia uchaguzi au aliyesusia uchaguzi akafanikiwa ni nani? Tunawauliza wenzetu, tuambieni tujifunze kutoka kwake. Sisi Mungu atasaidia. Mungu yupi? Tuambieni tukajifunze wapi? Mungu huyu ambaye leo Uislamu ni wa kwake, Ukristo ni wa kwake. Kwani Mungu alishindwa kutufanya wote tukawa Wakristo? Mungu alishindwa kutufanya wote tukawa Waislamu? Hakufanya kwa sababu Ukristo, damu ya Bwana Yesu ilimwagika, Ukristo ukawa mkubwa mpaka leo. Mtume Muhammad alipigana akaacha mayatima, watu wakafilisika, wakaachwa wajane. Leo Uislamu ndio umesimama. Dini za Mungu zilipiganiwa kwa jasho na damu, watu wakaachwa yatima, watu wakaachwa vilema, wenye biashara, wafanya biashara wakafilisika. Lakini leo tunataka tuaminishane kwamba kuipigania CCM ni jambo la kusubiri eti kupitia vikaratasi halafu eti tunavipeleka Umoja wa Mataifa. Umoja gani wa Mataifa? Tunadanganyana mchana kwa upe, halafu anataka na sisi kina Salum Mwalimu na akili zetu na uzoefu wetu tuingie kwenye mkumbo wa kudanganywa. Tumewaambia hapana, tumewaambia hapana. Na wakija siku nyingine waulizeni, mnachokifanya mnakiiga wapi? Nendeni Uganda, Uganda, nendeni Uganda hapa. Dr. Kizza Besigye alipata nguvu kubwa ya kukabiliana na Museveni, naye akaingiwa na kiburi kwamba eti anaweza akasusa uchaguzi na uchaguzi usifanyike. Yuko wapi Kizza Besigye leo? Kizza Besigye amepotea, ameibuka Bobi Wine, kwa sababu Waganda wanasema hatuko tayari kutengeneza pengo la mapambano, tuendelee kumkabili Museveni, kama kufa tufe, kama kuumia tuumie, lakini hakuna kurudi nyuma. Ndugu zangu, ninawaomba, muda umeisha, tuna mambo mengi, bahati mbaya muda umeisha. Nimalizie kwa kuwaomba, twendeni kwenye uchaguzi. Kama tulivyoshinda 2015, tuna uwezo wa kushinda 2025. Wajibu wa chama cha siasa ni kuandaa umma kusimamia mabadiliko wanayoyataka, sio kuwajaza hofu na woga. Wajibu wa chama cha siasa ni kuandaa wananchi kuelewa haki zao na sio kuwalemaza, kuambia subirini. CCM hawa CCM hawa ndio wanaopita, na nasikia tu wana vikaratasi, andikeni majina, andikeni majina. Watu hao hao wa kwao wanachukua vikaratasi wanavipeleka kwa watu wa usalama wa taifa. Hayo mlioandika majina yanajulikana kwa usalama wa taifa. Huyu kaandika, huyu kaandika, huyu kaandika, wao wenyewe wanayapeleka. Ndugu zangu, tusidanganyane, tujenge hoja, tusiongozwe na mihemko. Tujenge hoja, tusiongozwe na mihemko. Twendeni tukakabiliane na CCM. Unazunguka bonde hili la Kilombero, ni utajiri huo. Bonde la Kilombero sio masikini. Kwenye nchi zinazojitambua, maeneo haya ya bonde ya Kilombero na Mlimba hii, asingekaa maskini, wangekaa matajiri tu.
Na sio kwamba matajiri wanaotoka nje, watu wa mlima mngekuwa matajiri kwa sababu ya kilimo. Nendeni mkatafuta takwimu za matajiri duniani. Maeneo mawili ndio yanayozalisha mabilionea duniani, kilimo na teknolojia. Nendeni mkasome. Na sekta ya ujenzi wanaita real estate. Hata Tanzania ukitaja tajiri utaambiwa Bakhresa, ni kilimo. Ukitaja Mohamed Enterprises ni kilimo. Lakini leo bonde la Kilombero tuna shida, ni masikini kwa sababu sera mbovu za Chama cha Mapinduzi hazitaki tunyanyuke. Chaumma tunaamini kuongeza uzalishaji kwenye kilimo angalau 10% ya pato la taifa au matumizi ya serikali yaende kwenye kilimo na sio kwenda kujenga madaraja Dar es Salaam eti watu wawae ofisini. Lakini barabara ya kutoa mpunga Mlimba kupeleka Ifakara Kilombero haiwezekani. Lakini madaraja ya kwenda ofisini Dar es Salaam yajengwe. Tunaachana na sera za CCM, tunakwenda kuwekeza kwenye kilimo, tuongeze pato la taifa, tuongeze chakula kwenye taifa, tuongeze usalama wa taifa na tuhakikishe tunaondokana na umasikini wa kipato wa Tanzania. Tusikubali kujazwa upepo. Nawaomba. Na Mama Kiwanga, njoo mama yangu, njoo. Njoo. Chama hakitoona aibu kuwaletea Mama Kiwanga huyu. Labda mseme hamumtaki. Mnamtaka hamumtaki? Mnamtaka hamumtaki? Mna jambo lenu na mama. Chama akiona aibu kuwaletea Mama Kiwanga, tutamleta huyu mama huyu. Tutamleta mama huyu, mwana mageuzi, mwana mapinduzi kweli kweli. Mama eti anaambiwa hajasoma. Matajiri gani waliokwenda bungeni wakatusaidia kuleta utajiri duniani? Nani? Ni tajiri gani aliyekwenda bungeni akagawa utajiri wake kwa wapiga kura wake? Ni nani? Niambieni ni nani? Wanawadanganya hao, mama hajasoma. Masikini mwenzenu ndiye anayejua shida zenu. Achaneni na watu wanaokuja na kwenye kutafuta ubunge kwenye briefcase. Profesa, sijui mimi msomi, nafanya kazi Dar es Salaam. Chagueni mama huyu, anajua shida zenu, anajua namna gani alivyoijenga nyumba akiwa mbunge. Amesubiri awe mbunge ndo ajenge nyumba, anajua shida. Tutamleta, hatuna aibu. Mpeni ushirikiano. Na Mama Kiwanga, ninakuomba, mimi unajua ni mwanao na kuheshimu, siwezi kukutuma, lakini naomba baki jenga jimbo hili. Chukua fomu, jaza fomu, rudisha fomu, anza kampeni kwenye hili jimbo, na tutarudi na nakuhakikishia tutashinda hili jimbo hili.
Amina, asante.
Na sio tu kujenga nyumba. Safari hii ukiwa mbunge nitakusimamia ununue Mercedes Benz huwa unakuja nayo huku. Hata kama uwe mbunge alafu uwe njaa. Hizo roho mbaya zibaki huko. Utanunua Mercedes Benz utakuwa unakuja nayo hapo unapiga kishoka hivi. Kwa mbunge unakuwaje njaa? Mungu akubariki, akujaze nguvu, akujaze afya njema, akujaze upendo na akujaze utajiri. Anayekuombea umasikini awe masikini yeye. Jenga magorofa mama. Asante sana mama. Ninawashukuru sana, muda umekwenda sana. Nilikuwa nina mambo mengi ya kuzungumza. Naambiwa kwamba wale waliotaka kadi waje wachukue kadi tuwapatie.